Nzuri kwa sababu mechi yangu ya mwanzo katika ligi tumeshinda tatu na matokeo mazuri 3-0. Kwa hivyo ni mwanzo mzuri kwa kweli ukiangalia. Shinda mechi moja nyumbani, kwa kidogo wachezaji watapata moral wa kwenda kufanya kazi nzuri mechi ya kimataifa.
Kwanza na niseme ligi mechi imekwisha, ni wapongeze wenzangu wa Mlandege kwa magoli matatu aliyopata, na mimi ni mwalimu mpya kwenye timu, nimekuja ndio kwanza na kama siku tatu kwenye kikosi. Kwa hiyo mechi imenipa nafasi ya kuweza kuangalia mchezaji gani anaweza kunisaidia wakati gani na kipindi gani kwenye ligi. Kwa hiyo yale makosa ambayo wachezaji wamefanya madogo madogo tunaenda kuyafanyia kazi ili next mechi inayokuja tufanye vizuri. Kwa hiyo yote kwa yote hakuna kitu ambacho kile tukilaumu, lakini ushauri tu ambao tunaotoa. Wakati mwingine si walimu tunalaumiwa timu inafanya makosa, lakini ili kuona mpira wa Zanzibar unaendelea lazima na sisi wenyewe tuwe serious. Tuwe serious kuanzia kwa referees wanaokuja. Hii ni ligi kuu. Unapoita ligi kuu lazima kuwe na competent referees ambao wanakuja kuchezesha mpira wetu. Ligi ya Zanzibar haina sponsor. Ili upate sponsor watu ni pesa. Mtu anayekuja kuwekeza pesa zake hawezi kuwekeza pesa zake sehemu ambayo kama kuna masiala, kama kuna utani hivi. Anakuja kuwekeza pesa zake mahali ambapo watu wako serious, wanafanya kazi serious. Sasa ili tuwe serious ni kwanza kuanzia ligi yenyewe. Tuhakikishe kwamba inakuwa na waamuzi, sio kuleta kama hivi watoto. Mwamuzi mkubwa mkongwe wa FIFA anakaa mezani anaangalia, hapo anachezesha watoto. Yeye angeshika filimbi akachezesha katikati kwa sababu anajua uchungu wa ligi, anajua tunachotakiwa kukitafuta. Lakini leo unapochezesha watoto kama hawa jukwani kule, usiangalie waliokuwa watu wote sema mashabiki. Kuna wafanyabiashara wakubwa wanajaribu kuangalia wawekezaji kwenye mpira. Kwa hiyo lazima tuheshimu mpira na tuthamini, tutavutia sponsors, tutawavutia waje. Kwa hiyo yote kwa yote ni ushauri unatoka kwa ZFA, lakini kwangu mimi kama mwalimu yapo makosa pia, kuna magoli ambayo tumefunga ambayo naona kabisa ni mistakes za wachezaji, narudi kambini kwenda kuwafanyia kazi. Ligi kama tutakuwa serious wote, yani sisi kwanza vilabu tuwe serious. Ni kama hivi unaona Hard Rock wamekuwa serious, wamejaribu kuvuka maji mpaka bara kutafuta mwalimu kuhakikisha kwamba wanafanya kitu ambacho kiko serious. Kwa hiyo kila mtu, yani sisi tuwe serious, timu zote ziwe serious, management iwe serious ya timu yetu na ZFA nao wawe serious kwenye hiki kitu wanachokiangalia. Watoe macho, wasikae ofisini, viongozi waje huku uwanjani waangalie ligi inachezeshwaje, waamuzi wanachezeshwaje, pale ambapo wanahitaji kuchukua hatua wachukue hatua. Hii ndio itavutia watu, watavutia watu waje kuweka hela zao. Kwa hiyo kwenye ligi kama ushindani utakuwa namna hii ninavyoona Mlandege ni kama mwakilishi wa kimataifa, lakini bado kuna vitu atakiwa vifanyie kazi, viongeze ili kama kweli akawa mwakilishi mwema kwetu, kwa sababu anaenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo kwangu nimeona ni timu ambayo ina vijana wanacheza mpira, wanakimbia, wana footwork nzuri, lakini unapokuja kwenye international games kuna changamoto kidogo kubwa, lazima wakifanyie kazi. Lakini kwetu kama sisi The Hard Rock tumeshaona, nimeona mwanga sana nini ningefanye, nimeona kwenye kulikuwa na poor goalkeeping ipo, kwenye back line kulikuwa na mistakes, katikati kwenye midfield. Kwa hiyo yote hayo ni makosa ambayo natakiwa nikafanyie kazi. Automatically hakuna timu ambayo imekamilika. Hata wao Mlandege wameshinda, lakini si kwamba walikuwa bora. Hakuna timu ambayo iko bora. Kama Mlandege wako bora, automatically kocha hana kazi, kwa sababu si timu ishakuwa nzuri, haina haja mwalimu awepo. Hata yule Ronaldo ana medali nyingi, lakini kila siku anaenda mazoezini. Messi ni uchezaji wake mzuri, lakini kila siku anaenda mazoezini, kwa sababu mpira unabadilika. Kwa hiyo hata mimi makosa amejionyesha, naenda kuwafanyia kazi. Tujipange kwa ajili ya mechi inayokuja dhidi ya Kipanga.